Haya, kwa hiyo kwa nini maombi ya mifungo? Nimesema cha kwanza ni njia ya kibibilia ya kutunza mwili wako. Alafu namba mbili nimesema ni njia ya kukuza nidhamu yako juu ya mambo ya rohoni. Kwa hiyo huwezi kuwa na nidhamu na mambo ya rohoni kama huwezi kufunga. Kufunga ni njia ya kukuza nidhamu yako kwenye mambo ya rohoni. Na watu wote wasioweza kufunga kwenye mambo ya rohoni wengi hawana nidhamu. Lakini pia hata uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu wanao mdogo sana. Tatu, nikasema ni dhabihu yako kwa Mungu. Unapofunga ni njia ya kutoa mwili wako kama sadaka. Warumi sura 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na kumpendeza Bwana, na ndio ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo maana yake tunapofunga na kuomba tunatoa miili yetu kama dhabihu, sio tu sadaka, kama dhabihu iliyo hai kwa Mungu. Kwa kifupi ni kwamba tunaiua miili yetu kwenye madhabahu ya Mungu, alafu tunakuwa hai kutokea pale. Kwa hiyo kufunga ni njia ya kujitoa dhabihu mbele za Mungu na kutoa mwili wako kama sadaka ili Mungu autumie, awe huru kutumia. Nne, nikasema ni ishara ya kwamba umeshinda tamaa na matakwa ya mwili. Ni ishara ya kwamba umeshinda tamaa na matakwa ya mwili. Kwa hiyo ukiona mtu anafunga ujue kwa asilimia kubwa ameshaishinda tamaa na matakwa ya mwili. Ndio anayefunga ujue tayari amesha control mwili kwa level kubwa. Na unaelewa, unapoanza kuwa na nidhamu ya maombi ya mfungo mara kwa mara, utagundua hata mdomo wako hauongei haraka haraka. Utagundua au mwepesi kuongea ongea chochote ambacho kinakuja kwa mdomo wako. Unaweza kucontrol hata na mdomo. Ufunga inakusaidia hata kuwa na nguvu ya kusema sipaswi kuangalia hii picha, sipaswi kuangalia hii movie, sipaswi kuangalia hiki kitu, sipaswi kusikia hiki kitu. Yeyote ambaye ni mwombaji na anayeunganisha maombi na mifungo ya mara kwa mara ana uwezo wa kujitawala kwenye mambo. Tunasema ana self control. Huwezi kuwa na self control kama huna maombi ya mfungo ya mara kwa mara. Manake maombi ya mifungo yanatuzalishia self control, uwezo wa kujitawala. Uwezo wa kusema hiki hapana, hiki ndio, hiki hapana, hiki ndio. Na Biblia inasema kwamba ndio yenu na iwe ndio, na sio na iwe sio. Kwa sababu Yesu, Paulo anasema Yesu tuliyemhubiri sio ndio na sio, ni ndio. Nampenda sana Paulo, anasema Yesu tuliyemhubiri kwenu sio ndio na sio. Maana Yesu ana status mbili. Yesu ana ndio na sio, Yesu ana ndio. Kwa mtu ambaye anafunga na kuomba ni mtu mwenye uwezo wa kusema ndio penye ndio na sio penye sio. Tano, ni namna ya kibibilia ya kujiweka kwenye nafasi, kwenye mnara ili kusikia vizuri kutoka kwa Mungu. Ni namna ya kibibilia ya kujiweka kwenye mnara, kwenye nafasi. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza inasema nitajiweka katika mnara ili nisikie atakachoniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Kwa mtu anayefunga na kuomba ni mtu anayejiweka kwenye mnara, ni mtu ambaye anajiweka kwenye nafasi ili Mungu azungumze na yeye vizuri. Sema amen kama unanisikiliza. Ni muhimu sana. Kwa hiyo maana yake watu ambao hawafungi na kuomba mara kwa mara ni watu ambao hawako kwenye nafasi. Haya, nikasema ni njia ya kibibilia ya kujinyenyekeza kwa Mungu. Ni njia ya kibibilia ya kujinyenyekeza kwa Mungu. Naona kama nasoma vizuri tu kistaarabu. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa yupo jana anaweza kuandika. Haya, ni njia ya kibibilia ya kujinyenyekeza kwa Mungu. Zaburi sura ile ya 35 mstari wa 13. Zaburi sura ya 35 mstari wa 13. Niwaambie tu ukweli, watu wasiofunga na kwamba they are very proudful. Watu wote ambao kipaumbele chao ni kula ni watu wenye viburi sana. Wana viburi kwenye miili, juu ya, wana viburi, wanajisifia miili yao, fahari yao iko kwenye miili yao, fahari yao iko kwenye muonekano, fahari yao iko kwenye fedha na vitu. Lakini mtu yote ambaye anafunga ni ishara ya juu kabisa ya kwamba amekuwa mnyenyekevu na anatambua ya kwamba bila Mungu hawezi kuwa hivyo na hawezi kupiga hatua. Nikasema kitabu cha Zaburi sura 35 mstari wa 13. Zaburi 35 mstari wa 13.
Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, na alijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Kiingereza nasema kwamba I humbled myself with fasting. Kufunga kuna zaa unyenyekevu. Mtu yote ambaye anafunga ni mtu ambaye anatengeneza unyenyekevu ndani ya roho yake. Namna pekee ya kuwa nyenyekevu mbele za Mungu ni kufunga. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Namna pekee ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari pia ni kufunga na kuomba. Kwa mtu yote asiyefunga na kuomba mara kwa mara ni mtu mwenye kiburi kwa namna fulani. Huyu mtu anayefunga mara kwa mara anajionyesha mbele za Mungu ya kwamba hajitumaini nafsi yake. Hamjawahi kusoma kwa habari ya Paulo? Kuna wakati alipita kwenye changamoto almost apoteze maisha yake, akasema ya kwamba tukakata tamaa mpaka ya kuishi, ili tusijitumainie sisi, tumtumainie Mungu. Kwa maana kuna level ambayo hata kama imani yako unayo kubwa kiasi gani inaweza kufika ka bounce. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anafunga mara kwa mara ndio mtu mwenye uwezo sio tu wa kumwamini Mungu, ana uwezo wa kumtumaini Mungu. Hata pale imani inapoonekana ni kama haimpi matokeo, lakini bado anaweza kumtumaini Mungu. Lakini watu wanaokula sana ni watu ambao wana viburi. Kufunga ni njia ya kunyenyekeza mbele za Mungu. Saba, nikasema ni njia ya kumkaribia Mungu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 ni njia ya kumkaribia Mungu. Nikaribieni nami nitawakaribia. Sababu tunapofunga kuna aina kadhaa za mifungo. Utakuta mwingine Mungu anamwambia usifanye kazi siku nzima, ukakae na mimi, kuna maelekezo nataka nikupe. Pumzika, usiende kazini. Kuna maelekezo nataka nikupe, nataka nizungumze nawe kwa namna fulani. Huyo mtu anakuja kwa nidhamu, anaacha kazi, anakuja kanisani, anachukua kiti, anakaa pembeni, anaomba na kuanza kusikiliza kile ambacho Mungu anataka aseme na yeye. Kwa sababu maombi sio tu kuongea na Mungu, maombi pia ni kusikiliza kutoka kwa Mungu. When we pray, we don't only tell in God, but we are supposed to listen from him. Lazima pia tusikie kutoka kwake. Hatupaswi tu kuongea tu na kuongea na kuongea. Kuna wakati wa kutulia ili aongee. Kwa namna ya kumkaribia Mungu ni kufunga na kuomba. Mungu anakuambia acha vitu, acha kazi, acha shughuli zako, njoo kwanza nisikilize. Sisi wa Kristo hatuendi kwa desturi, hatuendi kwa ukawaida, hatuendi kwa mazoea. Sisi wa Kristo tunaenda kwa sauti ya Mungu. Mtu yote aliyezaliwa mara pili anapaswa kwenda kwa sauti ya Mungu. Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nao wanaijua, nao wananifuata. Yohana sura 10 mstari wa 27. Wanaijua sauti na wananifuata. Kwa hiyo maana Wakristo hatuishi watu tuliokoka, tuliozaliwa mara pili, nisitumie neno Wakristo, tuseme wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Hatuishi kwa kawaida, hatuishi sawasawa na kawaida iliyoko ulimwenguni. Kila wakati tunapaswa kusikiliza maelekezo ya Mungu. Ukifika hatua, ukipiga hatua moja unapokea maelekezo, alafu unaongeza ya pili unapokea maelekezo, unaongeza ya tatu unapokea maelekezo. Kwa kwenye kila hatua unapaswa kuwa na maelekezo fresh kutoka kwa Mungu. Na ndio maisha ya mwamini. So nilimsikia Mungu mwaka juzi. Mpaka sekunde hiyo Mungu anaongea na wewe. Kwa ni njia ya kumkaribia Mungu. Kwa kuna wakati Mungu anaweza kupumzisha na kazi. Hebu niwasaidie kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi. Japo haikuwepo kwenye sehemu ya somo langu, nataka tusome hapo. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 33 mpaka ule mstari wa 35. Mambo ya Walawi sura ile ya 26 mstari wa 33 mpaka ule mstari wa 35. Ninaomba kila mmoja afungue Biblia yake. Kila mmoja afungue Biblia yake. Kila mmoja afungue Biblia yake. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 33 mpaka ule mstari wa 35. Nataka kila mmoja afungue Biblia, iwe ni kwa njia ya simu au hiyo hard copy. Kila mmoja afungue Biblia. Nataka nikuonyeshe umuhimu pia wa kupumzika. So kila wakati mwaka mzima kuanzia Januari 1 mpaka Disemba 31 unafanya kazi tu, uko busy. Kwa sababu Mungu alisema na sisi kwenye mkesha akatupa neno inatosha. Hapana. Kuna wakati Mungu atakutaka ndani ya wiki husika wewe unapumzika siku moja, unakuwa na mkesha, unazima simu, unaweka airplane mode, alafu unatulia kwenye uwepo wa Mungu, unakuja kuomba na kumsikia Mungu.
Na kupokea maelekezo fresh kutoka kwake. Nataka muone sio tu kwamba watu walipaswa kupumzika au watu wanapaswa kupumzika, lakini pia ardhi ilipaswa kupumzika. 33. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa ngapi nimesema? Kama uko mahali hapa naona hai, mstari wa ngapi nimesema? 33. Inasema hivi, nanyi nitawatapanya tapanya katika mataifa, nami nitaufuta upanga nyuma yenu, na nchi yenu itakuwa ni ukiwa, na mji wenu maganjo. Hapo ndipo nchi itakapozifurahia sabato zake. Maana ardhi pia ilipaswa kufurahia sabato zake. Ardhi pia ilipaswa kupumzika. Wakati itakapokuwa hali ya ukiwa, nanyi mtakapokuwa katika nchi ya adui zenu, ndipo nchi itakapopumzika. Maanake nchi ili izae matunda ilipaswa kupumzika ndani ya miaka fulani. Na walipokataa kuipumzisha, Mungu alisema nitaruhusu maadui wapige mtoke, cha msingi nchi ipumzike. Mungu ana run kwa principle watu wa Mungu. Mungu hayuko vagati. Walipokuwa wabishi wakasemaje? Nchi lazima ilimwe. Akasema hakuna shida, nilichokisema lazima kifanyike. Nitawatoa kwenye nchi, nchi itabaki ukiwa, na ikishabaki ukiwa itapumzika. Na ikipumzika itakuwa tayari kuleta mazao ya level nyingine. Alafu anasema hivi, na kuzifurahia sabato zake. Maana nchi itapumzika na kuzifurahia sabato zake. Na nataka tusome mstari wa 35, nifuatishe vizuri. Wakati wote itakapokuwa na ukiwa itapumzika. Alafu Biblia inasema kwamba ni hayo mapumziko ambayo haitakuwa nayo katika sabato zenu. Hapo nilipokaa katika nchi yenu. Maana nyie waga mna sabato, nyie waga mna siku zenu za kupumzika, na nchi pia na siku zake za kupumzika. Kwa maana yake lazima kama unataka kuwa mtu mwenye matokeo, uzae matunda vizuri, uwe na siku yako ya kupumzika. Hata kama ni mfanyabiashara uko busy kiasi gani, uwe na siku yako unaitunza, unaacha kazi, unakuja kukaa na kuomba na kumsikia Mungu. Ilipaswa kuwa hivyo. Ukimkaribia Mungu anakukaribia. Kuna namna Mungu anajifunua kwako kadiri unavyozidi kujitoa kwake, hasa kupitia maombi ya mfungo. Kuacha chakula ni level kubwa sana kuhusiana na Mungu. Haya, taendelea. Tukasema 8 ni njia ya kuyajua mapenzi ya Mungu na kupata uelekeo wa kimungu. Kufunga ni njia ya kuyajua mapenzi ya Mungu na kupata uelekeo wa Mungu. Divine direction inazaliwa na maombi ya mfungo. Kwa hiyo watu ambao hawafungagi, kama kuna maamuzi mbele yao, ni watu wenye viburi. Si anajua cha kufanya. Hahitaji kumsikiliza Mungu anasemaje. Yeye ana uzoefu. Anajua mambo ya pesa, anajua. Ha? Ukitaka kufanya maamuzi lazima ukae na kufunga ili upate mwelekeo sahihi. Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Biblia inasema haya maneno: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Unaona point ya kujinyenyekeza inarudishwa tena. Na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Kwa hiyo maana yake hata mali yako inataka uelekeo wa kimungu. Umewahi kufikiri? Umewahi kujiuliza maswali ya kwamba kumbe na mali yako na kazi yako na fedha yako nataka uelekeo wa kimungu? Mimi Biblia inashangaza sana. Biblia ina kila kitu. Biblia inaongea kwa habari ya kila kitu. Inataka tu wasikiaji watiifu. Jaribu kufikiria hata fedha ya kwako inataka uelekeo wa Mungu. Swala la ndoa inataka uelekeo wa kimungu. Masuala ya kiuchumi inataka uelekeo wa kimungu. Huduma inataka uelekeo wa kimungu. Mali zinataka uelekeo wa kimungu. Na namna pekee ya kupokea uelekeo wa kimungu kibibilia ni kufunga. Hatuipati hapa tu, tunaipata pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Walipofunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Kwa maana yake walipata uelekeo wa kimungu walipofunga na kumfanyia Bwana ibada. So sometimes ukitaka kupata mwelekeo, ufanye maamuzi gani kwenye jambo fulani, You must fast. Lazima ufunge. Isaya sura 58 mstari wa 8 hadi wa 9 mkato, alafu wa 10 hadi wa 12. Faida za maombi ya mfungo. Faida za maombi ya mifungo. Isaya sura ya 58 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 12. Nitaanza kusoma mstari wa 6 alafu nitakuleta hatua kwa hatua kwa mstari wa 8. Point ya msingi ni mstari wa 8. Faida ziko kwa mstari wa 8. Haya, mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Saumu inayosema hapo ni maombi ya mfungo, si ni sawa? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa na kwamba mvunje kila nira. Mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Sasa hapa anazungumzia maombi ya mifungo. Hapa anatupa condition, mambo ya kufanya, lakini tunapata faida zake kwenye mstari wa 8. Faida ya kwanza ya mtu anayefunga mara kwa mara, faida ya kwanza ya mtu anayefunga mara kwa mara, nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Andika hiyo point. Nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Unajua Kiingereza kinasema vizuri, kinasema ya kwamba then shall thy light break forth at the morning. Break forth, break forth. So when you fast, something will break forth. Something will break forth. Kuna kitu kitafunguka. Biblia inasema kwamba nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Kwa hiyo mtu anayefunga mara kwa mara, nuru yake inapambazuka kama asubuhi. Glory be to God. This is very powerful. Kitabu cha Isaya sura 60. Isaya sura 60. Nafikiri wewe baki hapo hapo, baki hapo hapo kwenye Isaya sura. Okay, nafikiri ni hatua chache mbele, tutarudi na nyuma kidogo. Isaya sura 60. Alafu mstari wa 3. Biblia inasema maneno ya kipekee sana. Inasema hivi, na mataifa wataijilia nuru yako. Soma vizuri kwa ufunuo, some kwa mazoea mtu wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu mliokoka ninyi mnaosomaga Biblia mara kwa mara, waga mna shida ya mazoea. Hii naifahamu. Shida ndio yoga iko hapo. Issue ni kupata ufunuo, sio niliwahi kusoma. Issue ni kupata ufunuo na usema unaotokea kwenye ile somo. Iko hivi, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme mwangaza wa kuzuka kwako. Nataka uone iko kitu. Naomba niwafundishe kitu kimoja cha muhimu sana. Mataifa watafanyaje? Sijawasikia. Mataifa watafanyaje? Alafu wafalme mwangaza wa kuzuka kwako. Point ya msingi kwa wapi? Kuna vitu viwili hapo. Mataifa wataijilia nuru, ila wafalme wataujilia mwangaza wa kuzuka. Kuna vitu viwili tofauti. Mataifa wataijilia nuru, ila wafalme hawatakuja tu kwa sababu ya nuru. Nuru inapo advance ndio wafalme wanakuja. Mataifa watajilia nuru yako. Watu wa kawaida wanaweza kujia, ukawa unahubiri watu wanaokoka, unafikia watu kwa injili ya Kristo wanaokoka, lakini ili wafalme wakujie, wafalme ni tofauti na mataifa. Wafalme ni watu wenye uzito. Hawa wanakuja baada ya nuru yako kupanda kiwango. Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ukizaliwa mara pili unakuwa nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ukishakuwa nuru ya ulimwengu, mataifa yanajilia hiyo nuru. Ukiokoka tu unaitwa nuru ya ulimwengu. Ukiokoka tu, ukizaliwa mara pili unaitwa nuru ya ulimwengu. Kwa kila mmoja mahali hapa nuru ya ulimwengu. Na Biblia inasema kwamba mji watu hawashi tena kuweka chini ya kiango, weka juu ya kiango ili waangazie walioko ndani ya ile nyumba. Sisi ni mji uliojengwa juu ya mlima ili kila mtu anayeingia atuone. Kwa hiyo yamkini mataifa yatajia nuru yako. Ndugu zako wameanza kuokoka kwa sababu umeokoka. Marafiki wameanza kuokoka kwa sababu umeokoka. Lakini kuna aina fulani ya watu haiji tu kwa sababu umeokoka. Kiwango chako cha nuru kinapopanda ndivyo ambavyo wafalme wanakuja. Kwa maana yake wafalme hawaji kwa ile nuru ya wokovu. Wafalme wanakuja nuru yako inapopanda kiwango.
Ndio wafalme mwangaza wa kuzuka kwako. Kwa maana yake maombi ya mfungo yanaleta advancement ya nuru, yanakuza nuru. Kwa mfano, kuna visimu vidogo ambavyo ukiwasha kinakupa mwanga, unaweza kuishia pale. Kuna simu nyingine za kukupa mwanga ukaishia pale. Lakini pia kuna tochi ambayo inaweza kumulika mpaka pale ukutani. Lakini pia kuna tochi ambayo inaweza kumulika mpaka kwenye ile ghorofa kule. Lakini pia kuna mwanga wa gari fulani unaweza kumulika mpaka mwisho wa Nyahanga. Kwa maana yake kumbe issue sio nuru. Issue nuru yako ime advance kwa level gani? Kwa ili aina fulani watu waje kwa maisha yako lazima nuru ipande kiwango. Kwa unapofunga unaongeza kiwango cha nuru. This is very powerful. Unapofunga unaongeza kiwango cha nuru rohoni. Kwa nuru yako inakuwa rohoni. Kwa hiyo unapofunga na kuomba kiwango chako cha nuru kinapanda juu. Anyway, nataka nijue wangapi wameelewa. Maana amepoa kana kwamba hamjasikia kitu. Wangapi wameelewa? Umeelewa vizuri eh? Kuelewa ni matokeo, sijali. Kuelewa ni matokeo. Kwa miaka 5 ijayo ndio unaweza kusema kwamba huyu nilikuwa nakaa naye kiti hiki. Alikuwa anakaa hapa yani. Nilikuwa na mazima mpaka na kalamu yangu. Ya hiyo sio shida. Ya. Kwa hiyo mtu anayeelewa hapa sasa hivi Biblia inaposema nuru yako itakapopambazuka. Nini maana ya kupambazuka? Kupambazuka ni kama kwa advance. Itakapopambazuka, itakapodhihirika, itakapofunuka. Yes. Kwa hiyo unapofunga na kuomba usifunge tu ili shida iondoke. Jua rohoni ya kwamba nuru yako inakuwa. Inaanza kuvuta aina fulani ya watu. Sema amen kwa jasiri. Mbili, afya yako itakuja mara. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Itatokea mara. Kwa maana yake patakuwa na uthibitifu wa afya. Na hata kama kuna vitu vilikuwa havijakaa vizuri vitajisetwa haraka. Kwa maana yake nini? Hata changamoto ya kiafya inaondolewa kwa kasi na maombi ya mifungo. Unajua, nikwambie kitu, mtu ambaye ni mdhaifu hawezi kufunga. Wangapi wanaamini hiko? Kama unaumwa hauwezi kufunga. Ukitaka kujua kwamba magonjwa yalikuacha muda mrefu sana ni pale ulipoanza kufunga, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliwahi kuugua alafu akafunga. Tuje tuulizane tu maswali marahisi. Umewekwa na mtu mwenye vidonda vya tumbo amefunga? Ila kuna Wakristo ambaye anafunga alafu anakuambia na vidonda vya tumbo. Haiwezekani ukafunga ukiwa na vidonda vya tumbo. Saa 6 yenyewe ni mbali. Taanza kuingia chini ya viti. Yeah. Kuna mtu mmoja mahali fulani akaniambia kwamba mtumishi wa Mungu, mchungaji, naomba uniombee na vidonda vya tumbo. Nikamwambia nilikusikia kama unasema ulifunga. Akasema ndio nimefunga. Nikasema so, utakuja na vidonda vya tumbo kama umefunga? Ni jambo ambalo haliwezekani eh? Yeah, ishasetwa hiyo kitu. Kwa sababu unaelewa vidonda vya tumbo haviwezi kustahimili hata masaa 4 mbele. Na leo unafunga. Huwezi, haiwezekani ugonjwa ukakaa kama unafunga. Ndio maana Biblia inasema kwamba afya yako itakuja mara. Kwa hiyo maana yake nini? Vitu ambavyo vingevuta miaka 10 kuondoka kwa mwili wako. Hii si nzuri sasa. Vitu ambavyo vingeondoka ndani ya miaka 10 mbele, vinaondoka ndani ya miezi 6 mbele, itakuja mara. Ni kweli Yesu alikufa msalabani, alafu akachukua magonjwa. Uthibitifu wake unataka hatua za kiimani kutoka kwenye neno la Mungu. Umeanza kufunga ndani ya uelewa kwamba Yesu alichukua magonjwa yangu. Kitu ambacho ulikuwa na experience kwa mwili wako kilipaswa kuondoka ndani ya miaka 10 mbele, na in fact kilipaswa kukua. Kadri siku zinazidi kwenda mbele ndipo ambapo vinapaswa kukua. Unajua kila ugonjwa ambao nyuma yake kuna nguvu za giza unaongezekaga. Wago unaongezeka. Yaani si kuna cancer stage 1, kuna stage 2, kuna stage 3, kuna stage 4 ndo mfu. Anasubiriwa kufa. Maana yake hiyo ni terminal disease. Ikishafika stage 4 is incurable. Haitibiwi tena wala haitibiki. Kwa hiyo sasa hizi stages zinatuonyesha kwamba kadri zinazidi kwenda juu ndivyo ambavyo inakuwa haiwezekani tena kuitibu. Ila anayefunga anaitoa kwenye stage 3 inakuja kwenye 2, Inakuja kwenye 1 mpaka kwenye 0. Kwa namna pekee ya ku speed up, ya kuongeza kasi ya kurecover mwili wako ni kufunga. Yeah, that's very powerful. Hiyo ni siri ya ajabu sana. Ndio maana kuna watu mahali hapa ambao ni kweli yamkini umeombewa, tumekuombea, lakini kama bado una experience kitu fulani kwenye mwili wako, ila tumekuombea, tumekikemea na nyama hakitoki. Nikupe siri. Kile kitu unaweza kupata ushuhuda kilimua mtu fulani ndani ya miezi 6. Kama niwape siri. Kuna mtu fulani kikimpata ni miezi 6 tu amekwenda. Ila kuna mtu umekaa hapa toka ameanza kufunga hakina madhara, kinaelekea mwaka wa 3, maana is powerless. Nikaona nakemea na kuamuru maumivu toka kwa jina la Yesu, na ni kama vile yapo. Pointi ya msingi, hata kama yapo, mbona hayataki matokeo ya uwepo wake? Hii ni ikupe picha kwamba ndani yake tunaishi, eh? Hatujitumaini nafsi zetu na wala miili yetu. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunafanyaje? Tunakwenda. This is very powerful. Ha? Mtu anaweza kukaa kanisani ana kitu fulani ambacho hata kama akisemi, lakini unaweza kushangaa mpaka Yesu ajapo yuko na kile kitu. Ila kimekosa cha kufanya. Au inaweza kuwa stage 1 mpaka ikawa frustrated na mpaka ikaondoka yenyewe. Unapofunga afya yako inakuja mara, una speed up eneo la divine health, yani afya ya kiungu inakuja kwa kasi unapofunga na kuomba. Haiwezekani ukawa mgonjwa kama unafunga na kuomba. Haiwezekani. Watu pekee ambao hutaona wakiugua mara kwa mara ni wanaofunga na kuomba. I tell you. Kabisa nakwambia. Watu ambao wanafunga na kuomba wako fit. Nakumbuka kuna wakati fulani nilisafiri nikaenda Arusha. Nikapata wonderful experience. Yani nikapata ka experience katamu sana. Ikafika hatua ambayo nilikuwa nimekaa kwenye gari. Nakumbuka hiyo siku nilienda kwenye graduation ya wale watu walioenda Arusha. Yaani nilifika level baada ya kutoka Arusha kuelekea Moshi, nimekaa naona kama si mimi niliyekaa. Yaani kama vile mimi niko sehemu nyingine ila mwili umekaa karibu na dereva. Lakini sikufungua. Na kadiri masaa yanaenda mbele. Wonderful. Nimefunga toka asubuhi. Toka asubuhi experience ya tofauti. Nilikuwa nimekaa kwenye conference, nilikuwa kuna wakati natoka nje. Nikitoka nje ninakaa tu natulia nje narudi ndani. Nilipofika nyumbani, nachoamini ni kwamba endapo pangekuwa na procedure za kimwili ningekaa wiki nzima hospitalini. Ila usiku moja nililala, alafu mwili ukavuja jasho kwa masaa kama matatu. Nikaamka usiku saa 6 kamili. Shuka lote limeloa jasho. Nikalala tena round 2, nikachukua shuka jingine. Masaa 6 yaliyobaki mengine, yale mengine 6 yaliyobaki kuelekea saa 12. Nikavuja jasho na ile lingine likaloana. Nilipoamka saa 12 kamili namwambia mama mkwe, mayai yako wapi? Niliyobakisha jana. Nimepona 100%. Yaani subiri kidogo, subiri kidogo. Sio kwamba nilikuwa mgonjwa. Unapokuwa unafunga na kuomba, mwili unajispeed, una recover haraka. Jasho likatoka, nikaamka niko safi, nikasafiri vizuri, ikaishia hapo. Lakini kuna watu wanaokulaga wale miezi 6 mfululizo, toka Januari mpaka June anakula tu. Ndo watu ambao malaria ringi tu haongei, anabebwa kabisa, haongei. Watu wa Mungu, kufunga ni kuthibitisha divine health, kuthibitisha afya ya sio kupona, afya ya kiungu inakuwa thabiti unapofunga na kuomba. Mimi nawaambia ukweli, kama ukiweka nidhamu mwaka huu, tutakuwa na maombi ya mfungo wa siku 21 kuanzia nafikiri Jumatatu. Lakini tukitoka pale, ukiwa na nidhamu ya kufunga angalau mara mbili matatu kwa Kwa wiki. Mimi nakwambia utakuwa ni mtu ambaye uko fit. Miaka itakuwa inapita huko vile vile. Haki yako itakutangulia. Haki yako itakutangulia. Naomba nielezee vizuri nini maana ya ili neno haki yako itakutangulia. Tunalipatia wapi? Hapo hapo kwa mstari wa 8. Na haki yako itakutangulia. Haki yako itakutangulia. This is very powerful. Haki yako itakutangulia. Kiingereza inasema hivi kwenye tafsiri ya Amplified, inasema your right standing with God shall go before you, conducting you to peace and prosperity. Tarudia tena, your right standing with God, manake your relationship with God, shall go before you, conducting you to peace and prosperity. Naposema haki yako itakutangulia, manake nini? Kusimama kwako vizuri na Mungu, mahusiano yako imara na Mungu yatakubeba na kupeleka kwenye amani na mafanikio daima. Ndio maana haki yako itakutangulia. Kutembea kwako na Mungu na mahusiano yako imara na Mungu yatakubeba katika amani, hey, na mafanikio ya daima. It's powerful. Ha? Kwa maana mtu anayefunga ni haki yake inamtangulia. Haki yake inamtangulia. Anabebwa kwa sababu ana mahusiano mazuri na Mungu, anabebwa katika amani, hawezi kupoteza amani hata siku moja. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 3, utamlinda yeye ambaye moyo wake umeutegemea katika amani timilifu. Kwa namna ya kukaa kwenye amani timilifu ni kufunga. Haki yako inakutangulia mbele. Hakitakuwepo kitu cha kutikisa na kuondoa amani yako. You become steadfast. Kiingereza nasema unakuwa imara, uliyesimama usiyetikisika. Daudi anasema nimemweka Bwana mkono wangu wa kuume, sitatikisika, sitaondoshwa. Mtu ambaye anafunga mara kwa mara, haki yake inamtangulia. Haki yake maana yake nini? Ile hali ya yeye kusimama vizuri na Mungu, mahusiano yake imara na Mungu yanambeba na kumchukua kwenye amani na mafanikio ya daima. Biblia inasema hivi, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na hao wampendao katika kuwapatia mema. Yaani wote walioitwa kwa kusudi lake. Mstari wa 26, hiyo ni Warumi sura 8 mstari wa 28. Lakini ukirudi kwenye Warumi sura 8 mstari wa 26 ili tuletee matokeo ya 28, inasemaje? Kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu kwa sababu hatujui kuomba kama ilivyotupaswa kuomba, na Roho mwenyewe huomba ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Pointi yangu ya msingi ni ipi? Roho Mtakatifu akikubeba na kupeleka kwa maombi ya mfungo, kinachozaliwa ni all things work together for good. Roho Mtakatifu ndiye aliyemsukuma Yesu aende nyikani, si ndio? Biblia inasema hivyo, Luka sura 4, ndiye aliyemsukuma Yesu aende nyikani. Nilisema jana ya kwamba maombi yote ya mfungo ni matokeo ya mtu kumsikia Roho Mtakatifu. Haiwezekani mwili kwa kuambia funga, kwa sababu mwili hauwezi kuambia nitese. Mwili hawezi kuambia nipige fimbo, nidhoofishe, niumize, nichoshe. Mwili hawezi kuambia nitese masaa 48. Mwili unajipenda mno. Kwa maana yake mwili hawezi kuambia funga masaa 48. Kila wakati unasikia funga masaa 48 ni Roho Mtakatifu. Ukisikia funga masaa 24 ni Roho Mtakatifu anakuambia funga. Na ukikubali tu kazi yake nini? Anazaa all things work together for good. Anakuambiaje? Sasa tokea hapa ukiweza kufunga, Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa maana anayefunga na kuomba kwa sababu amesukuma na Roho Mtakatifu, kinachozaliwa ni kitu gani? Mema ndio yanayoruhusiwa kuja kwa maisha yake. Mungu fanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia. Yanakuja kama ofa. My good God. Wangapi wanacho kusema? Kwa hiyo sikiliza, unapofunga na kuomba, hata kama kuna mtu mmoja mlielewana, mlikuwa na nataka kuwa business partner, ukaingia kwenye mfungo wa siku 3 kavu, alafu baada ya mfungo wa 3 kavu akakuacha. Unajua maana yake nini? Roho Mtakatifu alitaka uadvance rohoni ili umpush mtu asiye sahihi kwa maisha yako.
Kuna wakati mwingine unataka kuwekeza hela yako. Mimi naamini Wakristo wasiofunga na kuomba ndio ambao wanaumizwa sana kwa maneno ya fedha. Sana. Haya, unataka kuweka fedha yako ya biashara fulani. Wakati unaenda kuiweka unasema, ngoja kabla sijapeleka ile 900,000 kwenye hiki kitu. No, nataka nifunge kwanza angalau masaa 12, angalau masaa 24 kujua. Unafunga na kuomba sio wewe, ni Roho Mtakatifu anataka uadvance rohoni. Ili hata kama utapata maelekezo, Roho mwenyewe Mtakatifu ampush huyo mtu. Unamaliza maombi ya mfungo na shangaa kageuka. Kasemaje, mimi nafikiri hela yangu kuna dharura imetokea, mwanangu amefukuzwa shuleni, ilibidi nilipe ada. All things work together for good. Mungu fanya kazi pamoja nao wapendao katika kuwapatia. Uchumi uliovunjika kwenye maombi ya mfungo. Sasa kwa sababu hakuna mwili unaoweza kuambia kwamba funga. Mahusiano ya kimapenzi yaliyovunjika kwenye mfungo. Safi sana. Kwa sababu sio wewe unaenda kufunga, ni Roho Mtakatifu anapeleka watu kwenye mfungo. Ukiona linaharibika baada ya mfungo, ujue lilikuwa limeharibika toka mwanzoni. Kwa maana watu wanaofungaga na kuomba ni watu ambao wanapigwaga pu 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 pu. Maana nini? Wanatoka na kuingia. Wakitaka wanajaribu kujikaza, Mungu nimechelewa, acha niingie. Nakwambia kwa sababu nafungaga, njoo huku. Unaanza kujisikia vibaya. Ukifunga na kuomba huwezi kukosea kitu. Kwa sababu haki yako inakutangulia. Mungu kama unafunga na kuomba hawezi kupeleka kwenye maumivu ya moyo. Kanisani unaona sura za watu wanyenyekevu wanaolisikiza neno, ila Mungu anaona mioyo ya watu isiyo na unyenyekevu, isiyosikia neno. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, Mungu anamvuta mtu wa ndani mnyenyekevu aje kwako, alafu anampush asiye sahihi aende mbali na wewe. Kwa hiyo ukimkasirikia Mungu, Mungu ana historia ya kukasirikiwa, ana historia ya kuchukiwa, ana historia ya kusema vibaya. Kwa hiyo haimsumbuagi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen kama unanielewa vizuri. Your right stand with God shall carry you into peace and prosperity. Itakupeleka kwenye mafanikio na amani. Kwa hiyo kama unafunga na kuomba, haiwezekani kwenye nota ya maisha yako ukakosa amani. Tumefika jambo la ngapi? La nne. Tunaelekea jambo la nne. Utukufu wa Mungu utakulinda. Utukufu wa Mungu utakulinda. Utukufu wa Mungu utakulinda. Utukufu wa Mungu utakulinda. Haya, hiyo tunaiona wapi? Haya, hapa haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. That's very powerful. Utakufuata nyuma ukulinde. Haya, kitabu cha Zekaria sura ya 2 mstari wa 8. Zekaria sura ya 2 mstari wa 8 nitakusomea. Biblia inasema maneno. No, Zekaria sura ya 2 mstari wa 5. Zekaria sura ya 2 mstari wa 5. Hiyo ni nzuri zaidi. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kukuzunguka, kuzunguka pande zote, nami nitakuwa utukufu ndani yake. Hey, umeona? Cha kwanza, Mungu anakuwa ukuta wa moto kukuzunguka wewe, alafu namba mbili, anakuwa utukufu ndani yake. Kwa inaposema kwamba utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde, maana yake nini? Ni ulinzi wa kimungu, divine protection. Kwa hiyo anayefunga na kuomba hulindwa kwa namna ya kimungu. Nisikize vizuri. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa hiyo kwa tafsiri, mtu yote ambaye ameimarisha maombi yake, ameimarisha mahusiano yake na Mungu kwa njia ya maombi ya mfungo, huwezi hata kupata ajali ya bodaboda, sijui imegongwa na kitu gani. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Nisikize vizuri, haiwezekani unatembea barabarani hivi alafu gari ikakosa mwelekeo kule ikakufuata ikakusagasaga. Watu wa Mungu, haiwezekani. Haiwezekani. Biblia inasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa wanaofunga na kuomba hakuna ajali za namna hiyo zinaweza kuwatokea. Haiwezekani. Kwamba nilikuwa natembea barabarani hivi, bodaboda akakosa mwelekeo, akaja kunigonga, akanirusha mpaka kule mbele, nikaenda kugonga ukuta, kichwa kikapasuka, nikazimia, nikapelekwa Ocean Road. Sasa hivi sioni vizuri, ila Bwana alimpitisha. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma, ufanyaje? Kulinde. Kwa anayefunga mara kwa mara anajiweka kwenye nafasi ya kulindwa na Mungu. Haiwezekani vitu kama hivyo vikamtokea. Niwape ushuhuda mdogo. Ushuhuda mdogo tu. Kuna siku moja nafikiri mwezi umepita, Mungu nikapata msukumo wa kufunga. Nikawa nimefunga Jumatatu yote, Jumanne yote, Jumatano yote, nikawa nimefungua Alhamisi asubuhi. Nikakaa ile Alhamisi, usiku nilikuwa nimepumzika na mke wangu. Tukiwa tumelala. Mke wangu akashtuka usingizini. Na anadai ya kwamba alishtuliwa na mbu. Akawa ameamka. Alivyoamka, nachokumbuka tu ni kwamba mke wangu niliona ameniruka. Yuko chini. Anasema, nge huyo hapo. Akawa ameshuka chini. Nyumbani kwangu, chumbani kwangu, kumpata nge ni swala ambalo ni la kuandika kitabu. Yaani unatafuta mazingira ya nge huwezi kumpata. Ndugu zangu, nge amemkaribia mtoto huyu mchanga, alafu ni mkubwa. Ni mkubwa. Ni wale nge kwa mimi nafahamu nge kwa sababu nimewahi kulala kwa zile nyumba zile, mnazielewa. Ni mkubwa. Yule nge amesimama, ameshindwa kutembea, alafu miguu yetu imekutana hivi. Alafu yeye yuko katikati kwa sababu hapa mtoto hana miguu mirefu. Kwa hiyo yuko hapa katikati. Kakaa vile vile. Hajasogea na miguu yetu inamsogelea, ila hajasogea, hajakimbia, amekaa pale pale. Ameingiaje? Hatujui. Amepita njia gani? Hatujui. Nikaamka nikamtoa mtoto, mke wangu akawa ameshuka, nilivyoenda kumgusa ndo akaanza kukimbia. Maana nini? Hata wanyama, wadudu wenye sumu anaweza kupigwa bumbuazi. Au anaweza kupanda kwa mkono wako mpaka ukamrusha kule akaanguka kule, ndo akapata akili. Can you imagine? Mungu alimfanya nge asustain pale pale, asitembee. Watu wa Mungu, nyinyi mnafahamu nge ana speed. Si mnafahamu nge ana speed? Maana yake yule nge alipaswa kutugonga wote. Kwa sababu tabia nge ni moja, akikugonga anakimbia kwa speed. Usipokaa vizuri anamgonga mwingine. Lakini tukamkuta pale. Nikamgonga akafa. Nikaanza kuulizana na mke wangu, what is this? Kwa sababu yani huyu nge alipaswa kutupa suluba wote. Nikazuba amekaa tu. Ndio nikaelewa hivi vitu ni halisi sana kwenye Biblia. Yaani Mungu hawezi kuacha usiku wote huko shabara peraso pokotopo arabakata. Unaendeleaje mume wangu? Ya Yesu ni mwema pakasopa. Hakuna. Mungu hapendi hata uhangaike. Ha? Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Mnakumbuka niliwapo ule ushuhuda ya kwamba nimetoka hapa naenda kwenye zone. Bodaboda aliyenipakia, toka amenipakia hapa. Hii rohoni kwangu nikasense kitu cha tofauti kidogo. Lakini nikasema tunaenda kwa sababu nilikuwa nawahi kwenye zone. Tulipofika pale Chila alikuwa na spidi kubwa sana. Kuna watu baadhi wanafahamu ushuhuda. Nilichokiona tu mbele yangu ni wamegongana, ni kama amemgonga hapa alafu wakasukumana mpaka kule. Hii speed ilikuwa ni kali kidogo. Alafu mimi sasa kwa haraka haraka nikatoka kwenye pikipiki nikifikiri haina speed. Nilipotoka kwenye pikipiki nikagundua nimekuwa kama karatasi. Nikarushwa, nikageuka juu. Yaani nilijiona kama sio mimi. Ndio maana lazima uanze kumwamini Mungu mapema kwa sababu roho ina tabia hii.
Haipendagi pressure. Kabla hujaigonge na wai mbinguni. Watu wa Mungu, yani lazima upate hiyo siri. Roho haipendagi pressure. Yaani kabla haijagongwa sana, ile mpaa yenyewe ishaenda mbinguni saa nyingi, iko na Yesu. Lazima icontrol mapema. Nikajiona na biringika juu kama kakatasi. Nachokikumbuka cha tofauti ambacho lazima ukikamate. Tunaposema utukufu wa Mungu ukulinde, ina point sana. Nilijikuta nimesimama hivi, yani nimetua hivi, nimesimama wima. Niliposimama watu wakaanza kukimbia. Mtu mmoja akasemaje? Ah, brother, unajua kuruka karekasi wewe. Nikamwambia ungejua mimi ni mchungaji nisijua hata kuruka. Ungejua kama mimi ni mchungaji hata mguu sijui kurusha. Nikashuka kabla watu hawajafika wakiwa wengi, nikachukua bodaboda nikaondoka haraka sana. Can you imagine? Hiyo ndio maana ya utukufu wa Bwana utakufuata nyuma kufanyaje? Kulinda. Sio ndio umevunjika mkono na kuja ambia Bwana amenitendea mambo ya ajabu. Sijafa, sijafa. No. Mungu anaweza kulinda mpaka na ukucha wako usiharibike. Muamini Mungu. Nyie watu wa Mungu, wakati tunaongea mara kwa mara usemaje? Ni wachungaji wetu unajua kujitia moyo. Ndio maana tuko hapa. Vitu vinatokea watu vitu vingi sana. Washangaa mtu kapikwa na exhaust ya pikipiki. Kapikwa kuanzia hapa. Kaiva mpaka hapa. Wiki nzima unalilia maumivu. Sikiza vizuri. Hata kama hiyo pikipiki ilikuwa inaanguka, kwa nini kuangukia kwenye exhaust? Kwa nini usikute umesimama kule pembeni? Pako laliwa na exhaust uanze kuunguzwa, unaiva kabisa. Kataa hivi vitu mapema mapema. Wala usiwe na nia mbili na akili mbili, uwe na akili moja ya kwamba utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ufanyaje? Haya. Mstari wa 9, sorry. Ndipo utaita na Bwana ataitika. Utalia naye atasema mimi hapa. Mshaona sasa? Hapo kuna semicolon. Si ni sawa? Kuna nukta. Kuna nukta pale. Maana yake sentensi inajitosheleza. Kwa maana yake kuna uhakika wa kujibiwa maombi. Hata kama hajasema kwa sauti, mwanangu, mwanangu, nimeshafanya hivi, ujue tayari ameshajibu hata kama hajaongea. Anayefunga na kuomba ana uhakika wa kujibiwa maombi yake. Sita, utoshelevu. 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 Mstari wa 11. Naye Bwana atakuongeza daima, ataishibisha nafsi yako. Mahali pasipokuwa na maji. Nisikilize vizuri. Hata ije depression, hata ije crisis ya namna gani, hata kama ni mfumuko wa bei uje wa namna gani, uchumi wa dunia ushuke chini. Nisikilize. Biblia imesema hivi, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Kwa hiyo kuna uhakika wa utoshelevu kwa anayefunga na kuomba kwa uaminifu. Ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako. Umeshaona haya mambo? Maana hauzeeki, kuna utoshelevu. Hauzeeki na mifupa inatiwa nguvu. Wazee wanaofungaga na kuomba kama mzee wangu mzee Mwanzo, hutakaa umuone maisha yake utaninama chini. I tell you. Mimi ni shahidi wa maisha yake. Takuwa hapa tamuona. Kwa mtu anayefunga na kuomba mifupa yake inatiwa nguvu. Kwa hiyo itakaa hivyo hivyo imesimama. Labda yeye aamue kuinama. Ila hata inamishwa na uzee. Hey, Mungu anaitia nguvu mifupa ya mtu anayefunga na kuomba. Ndio maana sikiza vizuri, tunafungaga na kuomba alafu tunatembea masaa 4 kwa siku. Can you imagine? Hivi unafikiri ni jambo dogo eh? Kwa sababu ukianza kutembea kwa mguu masaa 3 unaweza kufika mizani kule unajua. Hey, karibu na Kagongo masaa 3 unatembea. Tena unatembea hivi repa sota yala mashataya rikondorobo rakapaya, umerudi. Lisaa la kwanza, la pili, la tatu, umetoka Phantom uko Mbulu, umeshafika Kagongwa, unatembea kwa mguu. Unafikiri ni jambo dogo? Watu wanaombaga dakika 20 kakaa, 10 nyingine kalala chini. Mifupa inatiwa nguvu kupitia maombi ya mfungo watu wa Mungu. Haidhoofiki. Sijui na unajua usipokula vizuri unakosa potassium, Na potassium yako. Utashangaa mgongo unakunjwa. Eti potassium. Unapaswa kuwa hivyo, unapofunga na kuomba. Hey, watu wa Mungu, nisikize vizuri. Panakuwa utoshelevu. Huwezi kuzaa mtoto ana matege amekaa hivi. Haiwezekani. Haiwezekani. Sio kufuru, haiwezekani. Sio kufuru, haiwezekani. Au hatuwezi kumlaumu Mungu, haiwezekani. Haiwezekani. Jiambie haiwezekani. Sasa matega yamekaa hivi. Unafikiri ni raha hiyo? Mchungaji anaweza kucheka vilema. No. Wewe huwezi kuwa unafunga na kuomba afu kazaa mtoto anatembea hivi. Kwa nini unatembeaga hivyo? It's not right. Mkikaa washangaa unazaa mtoto ana kichwa kikubwa kama ukiunganisha vichwa vile vya mwanadamu kiko hivi. Si ni sawa? Yeah, wanawake wengi wanatoka na hiyo shida. Haya ndio mambo, yani unapofunga na kuomba panakuwa utoshelevu. Unapozaa mtoto unasemaje? Yeah, yes. Pio mstari wa 11. Tuko kwenye Isaya sura 58 tu. Mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Hey! Hey, akala masapota ya. Kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Ustawi na ubichi. Haya ndio mambo ambayo yanapelekeaga watu waishi maisha mazoea. Ila ukijua hizi siri, huwezi kufunga kimazoea. Huwezi kufunga kimazoea. Huwezi kujitetea. Sema tufunge kwa hekima. Sema tufunge kwa hekima. Wengine ni ukosefu wa hekima. Wenzako wanaongoza maji kwenye bustani zao. Kwani usiende kuwaomba? 8, utajenga mahali palipobomoka. Glory be to Jesus. Utajenga mahali palipobomoka. Mstari wa 12, watu wako watajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utajenga mahali palipobomoka na palipokuwa ukiwa. Mambo ambayo wazazi wako walishindwa kuyafanya, unaanza kuyafanya. Ambayo wazazi wako walishindwa kuyabadilisha, unaanza kuyabadilisha. Kea. Kwa sababu una kitu ndani yako cha tofauti, eh? Na wao walikuwa ni watu wa dini tu, walikuwa wanaenda wanainama na kuinuka kwenye uwepo wa Mungu, walikuwa ni wastaarabu, lakini kuna vitu hawakuvifanya. Unakuja mtu mmoja unayejua Biblia inachokisema, unaanza kufunga na kuomba, ghafla palipokuwa ukiwa panaanza kujengeka. Nyosha mikono yako juu. Utajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utajenga mahali palipokuwa ukiwa. Nisikize, hiyo ndio portion ya watu wa ABC. Weka mikono yako juu. That is our portion. Hiyo ndio sehemu yetu. Sisi hatutaja kuishi. We are not here to make a living. We are here to make an impact. Hatujaja hapa kuongeza idadi ya wananchi wa Tanzania. Tumekuja kuigusa Tanzania. Tumekuja kuigusa Afrika. Tumekuja kuigusa Afrika. Tumekuja kuigusa dunia kwa jina la Yesu. Hatujaja hapa kuongeza idadi ya watu. No! Tumekuja hapa kuidisturb dunia. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Tumekuja kuihangaisha dunia kidogo. Hey. Mtu kama Filipo anamaliza kubatiza mtu, anavunja protocol, anavunja kanuni ya gravity. Ghafla ametokea Azoto. Amekuja kuitesa dunia, kuihangaisha, kuidisturb. Mpaka iseme hawa ni akina nani hao? Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Mahali ambapo palishindikana patawezekana. Mahali palipokuwa maganjo patainuliwa tena. Mahali palipoinama patainuka. Pakame patajiwa na maji. Oh, ndio maana kwa uwepo wangu kama najua mvua inakuja ya uamsho. Sikiza, nikiwa naomba kwenye maombi yangu waga naona hiki kitu. Naona kwenye kila familia kuna mtu anayemwabudu Mungu wa kweli. Naonaga hivyo kama hii hapa nilipo mvua itanyesha ya uamsho. Kwa sababu gani? Watu wangu watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Tumekuja kufanya kitu cha tofauti hapa duniani, eh? Cha tofauti hapa duniani. Kufanya kitu cha tofauti hapa duniani. Hey. Rapakosa libra.
Utajenga mahali palipokuwa ukiwa. Lakini pointi nyingine inayofuata, utainua misingi ya vizazi vingi. Utakuwa na kazi itakayodumu, manake utakuwa na shule itakayodumu. Utakuwa na nursery itakayodumu. Utakuwa na secondary school itakayodumu. Watu wangu watainua misingi ya vizazi vingi. Mimi siongei tu na watu wa kawaida ambao watafanya biashara ya nyanya mpaka Yesu ajapo. Nazungumza pia na watu ambao watakuwa na shule zitakazosifiwa miaka yote. Kuna shule kama Harvard, kuna shule kama Cambridge University. Can you imagine? Kuna madude kama hayo ambayo walisoma marais na marais na sasa hivi bado yako top. Unafikiri Mungu alituita hapa kufanya kitu gani kama tusipofanya vitu kama hivyo? Angalau haijawa ni shule ambayo ina matokeo kimataifa, basi kitaifa isemwe miaka 30 ijayo. Mimi namwamini Mungu, hata kama mazingira yananiambia no, kama ndani panasema yes, I am going, naenda mbele. Sikiliza, hata kama watu wote wakiniambia no, kama ndani kuna mtu ananiambia yes, naenda mbele kwa jina la Yesu. Mimi sitafanya tu huduma, rafiki zangu, sitafanya tu huduma. Nitafanya huduma ambayo itadumu miaka na miaka, itasemwa na wanangu na wajukuu na vitukuu na vizazi 10 mbele, haitakufa hiyo kazi. Itainua misingi ya vizazi vingi. Unajisikiaje kufanya jambo ambalo litasema miaka 200 ijayo wakati haupo? Unajisikiaje wewe mtu wa Mungu? Yaani miaka hata milenia 2 ipo. Watainua misingi ya vizazi vingi. Maana yake nini? Mambo atakayoyafanya yatakaa vizazi na vizazi. Can you imagine? Ulyankulu waliimbaga nyimbo miaka yao kule, alafu mpaka leo wimbo ukipiga una hit huku ndani, melody yake na hit humu ndani. Maana walikuwa ni wainua misingi ya vizazi. Walikuwa wanaimba nyimbo za kwenye Biblia. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu kamwe, katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Walikuwa wanaimba scriptures, maandiko. Acha mambo ya leo, maneno mengi, maandiko kidogo. Ha? Wewe wajua, wajua, wewe wajua, wajua, propaganda nyingi, wajua, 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 wajua. Walikuwa wanaimba maandiko. Maandiko. Hakuna wimbo wa Ulyankulu ambao ukisikia sasa hivi usiguse moyo wako, kwa sababu neno la Mungu ladumu hata milele. Si hatujaja tu kuimba ili watu wafurahi. Alafu akishamaliza kufurahi, wiki ijayo tukiweka huo wimbo, wanasema niliuimba wiki iliyopita. Ha? Watu wa Mungu, tumekuja hapa kuinua misingi ya vizazi vingi. Mimi ninavyoandika kitabu, naandika kitabu kwa hii picha. Hii kitabu kitasomwa na watu miaka 1000 ijayo. Napaswa kuandika kwa namna gani? Fanya vitu kwa kuona hiyo picha. Ndio maana unapofunga na kuomba, hiyo picha inaanza kujenga ndani yako. Sipasi kuwa na matokeo tu ya kizazi hiki. Hata vizazi 10 vijazo unapaswa kuwa na matokeo pia. Weka mikono yako juu. Sema nitainua misingi ya vizazi vingi. Sema tena nitainua misingi ya vizazi vingi. Sema tena kwa ujasiri. Sema tena kwa ujasiri. Sema tena kwa ujasiri. Weka mikono yako. Muamini Mungu afanye kitu kupitia maisha yako ambacho Tanzania itakisema miaka 1000 ijayo. Weka mikono yako juu. Muamini Mungu ya kwamba utafanya kitu ambacho Afrika itakisema miaka 200 ijayo. Kitakuwepo, kitadumu. Majengo yake yatakaa. Jina lake halitabadilishwa. Itakuwa ni uthibitisho kwamba uliwahi kumsikia Mungu miaka fulani. Sheparamanda rabakos. Rita maragalagadaga. Maombi ya mfungo kazi yake nyingine ni kuharibu nira, kuharibu nira, kuharibu nira. Sasa kwa chapu chapu ni kuharibu nira. Maombi ya mfungo yanaharibu nira. Mstari wa 6 Biblia inasema vizuri. Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu na kuzilegeza kamba za nira.
na kuacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira. Kwa kuna nira zinavunjika unapofunga na kuomba mara kwa mara. Vivyo hivyo pia 11, kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya uovu au kufungua vifungo vya uovu. Faida ya 11 ni kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya uovu au kufungua vifungo vya uovu kwenye maisha ya watu wengine. Automatic vifungo vya uovu vinaweza kuachia kimoja baada ya kingine kupitia maombi ya mfungo. Sasa hapo unaweza kuelewa. Tukisema maombi ya mfungo tukasema tunafunga siku 21, unaweza kuelewa unapaswa kwa moyo wote kusema kwamba yes, maadamu utakufa. Faida ya 11 haiwezi kupelekea ukafanya jambo kwa mazoea ise. Labda umeamua kuwa mtu wa kawaida sana. Lakini kwa faida ya 11 umezisoma mwenyewe, umeona kwa Biblia, huwezi kufunga kwa mazoea. Utafunga kama mtu ambaye unajua. Na maana wengine wamefika kwenye level ya kwenda kwenye level ya kiagano. Siku fulani sili maisha yangu yote. Wanatolewa advance. Siku kadhaa na siku fulani na siku fulani, hiyo sili. Hata kama nikute wapi sili. Hata kama nikute kwenye gari sili. Yeah. Thank you Jesus. Kwa dakika hizi tatu zilizobaki, ili malize mambo ya kufanya ili maombi yako ya mfungo kuletea matokeo. Jambo la kwanza ambalo linasemwa hapo kwenye mstari wa 13, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wako. Aha. Moja, jambo la kwanza la kufanya ni kutunza Sabato. Nitaelezea vizuri Sabato. Nikisema Sabato sina maana kwamba ni CDA. Sabato hiyo sio ya Biblia. Kutunza Sabato. Sabato ina tafsiri moja nzuri sana. Maana ni kujitahidi kupata muda wa utulivu angalau mara moja kwa wiki. Angalau mara moja kwa wiki. Tunaposema kutunza Sabato maana yake nini? Tunza hiyo nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Mpe angalau limbuko. Unakaaga mbali na kanisa, lakini angalau chagua siku moja kuja kukesha na kulala mahali hapa. Kaa msikilize Mungu, kaa omba. Hiyo ni kutunza Sabato. Sabato maana yake ni kupumzika. Uwe na siku moja angalau ya kupumzika. Uwe na siku moja ya kutokwenda kazini. Wakristo wanateseka sana mpaka Jumapili jioni wako kwenye biashara. They are fighting. Mpaka Jumapili jioni bado wanasema napotezaje wateja wa jioni. Lazima una siku moja angalau kama Sabato, siku ya kupumzika. Hiyo siku ni siku ya kumsikia Mungu na kuzungumza na Mungu. Lazima uwe na hiyo siku angalau. Uwe na hizo siku angalau za kuja kanisani hapa na kukaa na kuomba. Wewe mkini hata masaa 12 ukaja hapa saa 1 kamili kwenye maombi ya asubuhi kuomba na sisi, ukaondoka hapa jioni saa 12. Na wasisitiza watu wa Mungu, na wasisitiza washirika wangu wa ABC, jifunze kuwa na hizo siku. Njoo kuwa na hizo siku angalau mara moja kwa wiki. Njoo kaa hapa mpaka jioni, au njoo kaa hapa kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Tena njoo kaa hapa bila kula. Njoo lala hapa. Sikilizeni watu wa Mungu. Kuna vijana wangu labda waliona, kuna mama mmoja alikuja hapa jana. Alikuwa yuko kule, baadaye nikamwombea mgonjwa aliyemleta, na baada ya kumwombea nikamwambia na wewe njoo uokoke nikuombee. Alivyokanyaga hapa akaanza kulewalewa na kutaka kuangua. Nikauliza, kwani kule na hapa pana tofauti gani? Nikasema nilivyokuja hapa nguvu zangu zimeondoka. Kwa maana kumbe ninavyoomba hapa mara kwa mara ile eneo tofauti kabisa. Alipokuja hapa akaniambia kule nilipokuwa kule nilikuwa niko sawa kabisa, ila hapa akaanza kusikia dizziness, nasikia kizunguzungu. Maana kuna kitu cha tofauti hapa. Unavotenga siku angalau ukaja ukaomba kwenye ile eneo, ile eneo ni tofauti kuliko nyumbani kwako. Na kukaa na kutulia na kumsikia Mungu. Angalau basi umefeli sana, uwe na hiyo siku mara moja kwa mwezi, angalau mara moja kwa wiki mbili ya kukaa kanisani siku nzima. Hii ni kutunza Sabato. Sio Sabato ile ambayo mnaijua ninyi ya Jumamosi sijui. Mbili, kujiepusha na dhambi na maovu. Kujiepusha na dhambi na maovu. Mstari wa 13 inasema hivyo, ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa siku ya utakatifu wako. Kwa maana yake kumbe kujiepusha na dhambi na uovu kunatuletea matokeo kwenye maombi yetu ya mifungo. Tatu, jambo la mwisho, kuwategemeza maskini. Kuwategemeza maskini. Isaya sura 58 mstari wa 6.
Ninasema kwamba je, saumu niliyochagua sio hiyo? Ya, okay. Mstari wa 7, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani kwako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Mwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Umeshaona iko kitu? Maana yake ukiwategemeza maskini unaleta matokeo makubwa kwenye mfungo wako. That's very powerful. Nimekupa package ambayo huna maswali nayo. Nimekwambia kwa nini ufunge, alafu nimekwambia faida za kufunga, alafu nimekwambia mambo ya kufanya. Kuna maswali? Si umeshaelewa kila kitu? Maana kama unafunga mwaka huu unafunga kwa uelewa huu wenye matokeo. Nyosha mikono yako miwili juu. Mshukuru Bwana kwa maana ya kinywa chako. Huu mwaka ni mwaka wako wa matokeo. Ni mwaka wako wa ukuu. So, utafanya vitu ukiwa na uelewa. Utafunga ukiwa na uelewa.